Kote duniani alisema Mungu alimwambia, alikuwa anamwambia jenga kanisa la watu 10,000, anasema Mungu nataka kuniua kabisa. Yaani mimi hata darasa la mimi hata msingi unajua kabisa sijafika. Unaniambia 10,000 mimi nitawezaje kuongoza? Siwezi kabisa. Sijaenda shule. Mungu akamwambia na mimi natumia ujinga wako huu huu, kwa sababu wajinga hawajiulizi sana. Unaona? Ana Mungu akimwambia afanya, anafanya. Ibrahim unasikia alikuwa amesoma mpaka wapi? Lakini akamwambia Ibrahim, toka katika nchi ya Ukaldao, elekea huko usikokujua, akachomoka bila hata kuuliza. Sasa msomi angeanzaje? Sasa Mungu, si unionyeshe kwanza nakoenda, kama kuna moto kule itakuwa. Lakini yeye Ibrahim akachomoka na hicho ndicho kilichomfanya aitwe baba wa imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijiulize ulize sana. Mungu akisema nitakupa, sema amen, nimepokea.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neno la Bwana ni kweli na amina. Limepimwa likathibitika, ni kweli na ni kweli isiyopingika. Akisema nitafanya, atafanya. Akiahidi atatenda, atatenda. Mungu hajawahi kuwa mwongo na anauchukia uongo kabisa. Wewe mtumaini Bwana, muamini Bwana, mkiri Bwana katika njia zako, atafanya.
Amen.
Haleluya. Ndio maana unahitaji kuwa na ujasiri.
Amina.
Ukikutana na pale ofisini, mimi huwa nawaambia, mna mimi leo hii na kesho, lakini baada ya muda mchache hamtakuwa na mimi, mtatafuta kuwasiliana na mimi, hata namba secretary wangu mtakuwa mnaona shida kuipata.
Yes.
Ninawaambia kwa sababu nina akili. Haleluya.
Amina.
Na wewe unataka unaomba ambukizo ukiri. Mtumishi wa Mungu alikutabiria hapa, wewe utakuwa nini? Wewe utakuwa nini? Wewe umekuwa hivi, wewe akili hiyo, mwambie Bwana, ni kweli mimi niko hivi, ni kweli mimi ni mtumishi wa hivi, ni kweli mimi nina fedha, ni kweli mimi nina hivi, ni kweli mimi na support huduma, ni kweli mimi nafanya huduma hii, ni kweli mimi Mungu niko hivyo kwa jina la Yesu. Na hivyo nilivyo, natembea katika hiyo, unaanza kuigiza. Haleluya.
Amina.
Mtu mmoja alitufundisha akasema, kama unatarajia kuwa manager, anza kuvaa kimeneja manager, tafuta yale mashati ma manager wanavaa na wanavyotembea, na funguo akiwa ananing'iniza ning'iniza, na wewe anza kuning'iniza funguo, alafu tembea tembea namna hiyo hiyo. Kama unataka kuwa mbunge, basi katafuta yale mashati ya kibunge bunge, vaa, alafu anza kutembea namna hiyo kama wabunge wanavyotembea, uone kama hautatokea. Utakuwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Nini inahitaji kukubali tu kuyashinda mawazo ya kibinadamu na sio kitu kingine. Hakuna shetani wala jini katika hilo, ni wewe mwenyewe unayejirostisha, Waswahili wanasema.
Amen.
Sasa usijirostishe mwenyewe. Amen.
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 Yes.
Usifanyaje?
Sijirostishe.
Usijirostishe mwenyewe. Anza kukiri mambo makubwa, itawezekana.
Amen.
Itakuwa, imekuwa, itakuwa na nini kwa hivyo kwa jina la Yesu. Natembea kukutana na watu vipi bwana? Mambo yangu naambia mimi mambo yangu ni poa. Mimi nimebaba nyumba safi, niko vizuri. Na jana umelala bila kula. Kule nyumbani hali ni mbaya, hakuna chakula, lakini wewe ukipita njiani ya viwa pia niko safi. Mambo yangu ni poa. Haleluya.
Amen.
Ndivyo tu Mungu atakapofanya na watu wanaofanya kwa imani. Nimemwona Mungu kwa imani. Nilikiri mambo mengi. Haleluya.
Amen.
Pale shuleni kwangu nilikuwa ninakiri na niliamua hivyo kukiri na kusema. Kila mwaka walikuwa wanakataa kila mwaka, lakini kila mwaka nilikuwa ninasema. Na nikaanza kuambia, mwisho siku nikaanza kusema. Walikuwa pale shuleni nilikuwa graduation tunakunywa pombe mpaka tunalewa, hata sisi ambao hatunywi. Maana pombe zinakuzunguka kushoto na kulia mpaka na wewe ambaye haunywi unalewa. Na nikaanza kwa kusema, jamani, hii shule kuna siku itakuwa haitumii pombe. Ni master akasema haiwezekani hiyo mistari. Nikasema ninavyojua inawezekana. Imepita miaka 4. Baada ya miaka 3 nikaanza kusema napendekeza bajeti ya pombe tununue kuku.
ili kila mtu afurahie maisha. Hicho kitakuwa kivutio kikubwa zaidi kwa watu wote kuja. Nasema hakuna hiyo kitu. Warongo lazima wanywe pombe. Mwaka wa pili nikapendekeza tena tununue kuku kwa sababu itakuwa kivutio kikubwa zaidi. Mwaka huo wa pili akasema tukaribishe eti hiyo inawezekana Hebu tujaribu mwaka huu. Wakafanya mwaka jana. Wakafanya watu wakajaa hivi. Mwaka huu wakaongeza watu kutoka kule mpaka 200 kunywa pombe. Bwana Yesu atusaidie. Haijalishi mazingira ni magumu kiasi gani. Yaani imewezekana. Asubuhi mpaka jioni watu hakuna pombe, hawajaona pombe, watu wameshautaka hivi hivi, ni kweli, na inakula ni kuku sasa. Haleluya. Haleluya. Yaani maneno yako tu yanaweza kubadilisha mfumo. Hivi unaona haya mambo eh? Ni neno lako tu linasubiriwa. Inawezekana wewe umenyamaza tu na Mungu anakusubiria utamke. Mtu mmoja anasema, Kenneth Hagin anasema siku moja akawa anaona maono, anaongea na Mungu hivi, anaongea na Yesu, anaongea, ghafla kama ni mnyama fulani kikaja likasimama katikati, au likamzuia kabisa, hawezi kuona tena kule kwa Mungu anayeongea naye. Limesimama hapo katikati, hapo linacheza cheza hivi, linacheza chezea. Akaanza kulalamika, Bwana Yesu, na maana hulioni hilo? Bwana Yesu, na maana hulioni hilo? Yesu akamwambia, akasikia Yesu akamwambia, kwani wewe ulioni hilo? Akaona lile jamani inazidi kumuuzi, akamwambia wewe kufa, likadondoka chini. Akamwambia Bwana Yesu, nilitaka ujue unayo mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Akaandika kitabu pale pale, mamlaka ya mwamini. Bwana Yesu asifiwe. Unaona? Lakini unafikiri kama asingetamka lingekaa tu hapo.
Ningekaa hapo tu.
Sio kwani Yesu hajui?
Anajua.
Anajua. Na hatambui au haoni?
Anaona.
Anaona. Anajua una shida, anajua unataka biashara, anajua unataka mtaji, anajua una shida hiyo na anataka hicho, anajua. Lakini wewe kiri sasa. Mimi ndio ndoa yangu imeshindikana. Itaendelea kushindikana hivyo hivyo. Mimi ana ugonjwa fulani hapa, yaani pananiuma, ni kila siku pananiuma tu, ni ugonjwa huu ni mbaya sana. Na vidonda vya tumbo mimi, yani ni vidonda vya tumbo tu ndio inasumbua. Mimi pressure tu, mimi mgongo, mgongo. Mimi sikio, mimi kichwa, oh, mimi sijui mguu, endelea nayo hayo. Sisi wenzetu tunataka tutoke hapo. Tuingie ngazi ya pili ambayo tunaanza kukiri kwamba ninaendesha gari yangu, kwamba nina nyumba yangu ya ghorofa, kwamba ninaona watu wakinyenyekea na kutubu wengi kwa Yesu Kristo. Ninaona maelfu elfu ya watu wakikusanyika kwenye mikutano, kwenye semina zangu. Ninaona nikitoka nikienda Afrika Kusini, nikienda nchi za watu, nikizunguka Afrika kama Bwana alivyonikusudia, nikiona Waislamu wanageuka, ni mimi ninaona na ninaamini itatokea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Si nani anaamini? Uko tayari kukiri?
Amen.
Uko tayari kukiri? Ukiri kabisa kwamba hiki kitu ni changu mimi. Mimi ni mfanyabiashara mimi. Mimi ni mtu fulani mimi, mfanyabiashara kimataifa mimi. Mimi mama yetu sisi tunakiri na si kwamba sisi wafanyakazi tena, watupe kidogo akili yetu kwa wafanyakazi. Na hiyo akili ikiendelea kuwemo, mfanyakazi, mtumwa, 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 mtumwa. Yaani kazi yangu ni kupokea amri tu. Nenda pale, sawa bosi. Amna kutoka pale kwenye ile geti, sawa bosi. Nitaka niende nikanunue vocha lakini basi kwa sababu kataza. Kanisani wananipigia sasa, sina hata kitu tu, lakini kwa kweli sina vocha sasa, nitaka nikanunue vocha ila siwezi. Bosi amekataza. Ndio maisha hayo. Kwani kununua vocha lazima upige magoti kwa mtu? Huo ni sehemu ya utumwa mkubwa sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya.
Amina.
Na mshirika anasema, Pastor, ningehitaji nikutembelee Jumapili, Jumanne, Jumatano. Uje saa 10:30. Hii inafika saa 10 ndio umepewa kazi. Simamia wanafunzi wakachote mchanga pale, wapeleke sehemu fulani.
Hawezi sijui umepata gari? Nimepata tayari gari. Baraka. Unaona hayo mambo yalivyo mabaya? Na sisi tukiri tofauti. Na sisi tukiri tofauti wala hapana bwana, sio lazima mimi niwe mtumwa kila mara. Haiwezekani. Saa 9 wewe mama, siku nyingine unakuambia kalale kazini. Yesu. Sasa ni vifaranga wa watu huko wadogo, inabidi wabaki. Mama ameenda kazini usiku. Ui. Haya mambo mengine jamani. Unaona sasa? Na vitu kili Mungu atubadilishie akili. Haleluya.
Amen.
Si lazima tuwe wafanyakazi, tuwe wafanya biashara. Wewe unasemaje? Tena sisi wafanya biashara, tena sio wafanya biashara kawaida, tuwe wawekezaji.
Amen.
Oh, haleluya.
Amen.
Haijalishi mazingira nilionayo leo, hayahesabu my destiny. Haleluya.
Amen.
Mtu mmoja akasema destiny yangu haijaunganishwa ama maisha yangu ya baadaye haijaunganishwa na maisha yangu ya sasa. Baadaye yangu ni tofauti. Jana nilitembelewa na mtu mmoja mpaka mama akashangaa. Amekuja ametoka Mwanza, amevaa suti kali na katoto kake kadogo kama kamepiga suti na katoto kake kingine kadogo zaidi ka mkononi kamepiga gauni safi. Ile gauni safi na soksi na nini. Yuko na mkewe, kaja na mtumishi mwingine, anasema mtumishi, ninakumbuka vile zamani ulivyonifadhili tukifanya wote huduma. Huyu mtumishi kafanya naye huduma, nikasema lazima ukamfahamu yule mtumishi. Alilipa nauli kumtoa Mwanza kumleta aje tu anifahamu. Nikamheshimu sana. Lakini alipokuja sasa, wakati ule kama anajibu, analala kwenye kochi tu hapo. Ana yebo yebo tu. Nimetoka naye, tumetoka hapa wote Rombo kwenda mpaka Mbeya kijijini kwetu, hana kiatu, ana yebo yebo. Yebo yebo tu. Na ameenda kwenye huduma hivi hivyo. Leo ni dokta.
Amen.
Niye mwacheni Mungu. Wewe kama hutaki kukiri shauri yako. Sisi tunakiri tunaendelea mbali.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Tukiri tumwambie Bwana, sisi hatuko hivi, tuko namna hii nyingine. Haiwezekani Bwana. Yaani nizaliwe Urauri, nikulie Urauri, nizekee Urauri, niishirie Urauri. La hapana. Ifike hatua na mimi wakati mwingine niseme naenda Nairobi kidogo, naenda kidogo Uganda, naenda Afrika Mashariki, nazunguka angalau nchi moja mbili, naenda hata Kenya kidogo. Si ndio? Angalau niseme siku moja, bwana, nilikuwa Kigoma, nilikuwa Mwanza, nilikuwa Mbeya, nilikuwa Dar, nilikuwa Tabora, nilikuwa wapi? Hata angalau kwa injili tu. Amen. Haleluya. Mzee wangu anasema wakati niko Mbeya pale Rwanda Soma, nakumbuka sana kujauzana. Anasema habari za Mbeya kwetu, lakini anasema nilikuwa Rwanda, nilikuwa Mbeya. Unaona inapata picha kidogo angalau, unajua unaweza hata kuishi na watu waliowahi kupita maeneo haya. Sasa wewe tena, Mungu akubariki. Haleluya. Haleluya. Ufike Dar, ufike Kigoma, ufike Mwanza, ufike Arusha, ufike Nairobi, usafiri.
Amen.
Haleluya. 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 Tuanze na sisi kupiga gharama kama haiwezekani. Na sisi tutasafiri. Amen. Kama sio kwa huduma, kwa biashara. Kama sio kwa biashara, basi kwa namna nyingine. Hata kwa kurelax tu, sema hapana. Mwezi wa 12 umefika, baada Waroma wakiwa wanakuja huku, mimi nakata tiketi naenda zangu, na mimi angalau Dar nikakaa pale ufukweni kwa bahari nipafahamu lau kwa siku mbili tu, na ninaandaa 40,000 yangu nikakae na 40,000 na mke wangu pale kwenye gesti moja safi, tukule tukunywe, siku ya tatu turudi, nayo ni safari.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo inatoka kidogo, na hiyo nayo ni baraka, tena hiyo nayo ni sadaka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii unasafiri kidogo, unatokeza. Haleluya. Mambo yanakuwa ni matamu angalau. Jamani, si hiyo ni angalau macho yamesafishika kidogo.
Haleluya.
Amina.
Hii hivyo tu, wakati mwingine unajisikia vizuri kufanya hivyo na inakuwa ni nzuri. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema na mimi maneno haya, kuanzia leo mimi si mtu wa kawaida.
Kuanzia leo mimi sio mtu wa kawaida.
Mimi si mtu wa kawaida.
Mimi sio mtu wa kawaida.
Mungu anatafuta mtu mmoja anayeweza kumaanisha. Anamaanisha mimi sio hivi. Inawezekana unajiona kwenye ndoto kwamba mimi najiona nikihubiri, wewe ni mhubiri. Inawezekana mtumishi wa Mungu alikuambia hapa akakutabiria wewe ni mfanyabiashara, ni kweli wewe ni mfanyabiashara.
Amen.
Mtumishi alikutabiria huduma yako ni ya namna hii, ni kweli ni ya namna hiyo. Na hivyo ndivyo Yesu anavyokuona na ndivyo Mungu anavyokutamani ufanye hivi hivyo ulivyo. Inawezekana unajiona ukipanda ndege kuelekea mahali, ni kweli. Inawezekana unajiona mnamiliki vyombo vingi vya Injili, ni kweli. Inawezekana ndivyo unavyoamini, ni kweli. Na unavyoamini hivyo ni kweli. Amini na ukiri leo, na usiishie leo tu, ukiri na zaidi. Wako watoto wanasumbua vile na vile, lakini Mungu alikuonyesha tangu zamani mtoto huyu atakuwa hivi. Ni kweli ndivyo alivyo. Sema hivi nilivyo, hivi nilivyo leo, sivyo nitakavyokuwa kesho.
Hivi nilivyo, hivi nilivyo leo, ndivyo nitakavyokuwa kesho.
Ilivyo ndoa yangu sivyo itakavyokuwa kesho.
Iwe ndoa yangu.